Hodi wenyewe wenye mji.
Karibu.
Ah, asante. Naona unafanya ubustani mboga mboga.
Haya bwana, karibu mwalimu.
Ah, asante. Hongera.
Asante, mboga mboga tu hizi.
Naona yanastawi.
Bwana, sio mbaya.
Yaani nilikuwa najiuliza mjini wanaofanya hivi wachache.
Kwanza kazi.
Ah, mjini hapa unakuta watu wana eneo kubwa na fensi kubwa, wamepanda maua kote, alafu fungu la mchicha wananunua kwa jirani. Yaani matumizi mabaya ya fikra.
Kweli kabisa.
Lakini wewe fikra yako umeamua uitumie hapa. Huo ndio ubunifu unaotakiwa. Ni ubunifu mzuri kabisa, nimependa.
Kawaida sana, asante. Asante sana.
Mwenyewe natamani niombe tembele kidogo.
Usijali, lipo hilo hapo limejaa tele hapo.
Ah, sasa tuachane na haya.
Karibu.
Kuna swala moja limenileta nikaona si vibaya kuja kwako kukutaarifu au kama unayajua haya kuhusu mtoto wako Jasmine. Anakaribia mwezi hivi afiki shule.
Eh?
Nikaona sio vibaya nije nijue shida ni nini, au anaishia polini au kuna kipi yani kinachoendelea. Ndio nikasema nije kwako nijue.
Jasmine wangu mimi hafiki shule. Mungu wangu.
Mwezi mmoja. Na kibaya zaidi, wakati nakuja huku nimekutana naye njiani, amevaa nguo za nyumbani, yupo kichakani na mwanaume.
Uwi, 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 uwi. Mwalimu kweli?
Nikaona sio vyema kukaa kimya, nije nikuletee kama mzazi, kwa sababu mwisho wa siku sije akafeli, alafu lawama ikaja kwa walimu wawafundishe waelekeze, au likatokea la kutokea ukawalaumu walimu na shule, lakini kimsingi ni tabia ya mwanao. Kwa mfuatilie upate kujua.
Mungu wangu, yule mtoto anapitia wapi? Kwa sababu mimi mwalimu kila siku ya Mungu ananiaga asubuhi, shangazi naenda shule, nikajua naenda shule, Mungu wangu, kumbe hafiki.
Pole sana. Haya ya kwangu ni hayo, nisipotezee muda. Jaribu kufuatilia utajua. Haya.
Haya mwalimu, karibu. Mungu wangu wewe, yule mtoto ataniua mimi.
Yaani huoni hata aibu yani? Yaani wewe wenzio wapo darasani, wewe uko hapa yani umejificha una starehe kabisa unaongea na simu eneo la shule. Ndio ulivyofundishwa hivi?
Shikamoo mwalimu.
Ah, ungetaka kuniamkia kuja darasani. Yaani wenzio wanajisomea kule darasani, wewe umekaa huku unaongea na simu. Alafu tabia kukaa kwenye machaka umeanza lini wewe mtoto wewe?
Kwani shule kitu gani?
Wewe unauliza shule kitu gani? Hivi unatumia akili wewe? Yaani wazazi wako gharama wanazozipoteza ungejua. Alafu unakuja unajificha sijui unaongea na simu. Yaani
Alafu hiyo tabia yako ya umbea naomba uache. Yaani unanyanyua miguu yako kwenda kushangazi kwenda kusema mimi sifiki shule kwa nini?
nimeshakuwa mbea tena.
Ndiyo wewe mbea.
Hey.
Umekosa kazi?
Yaani wewe elimu yako naambia mimi mbea, alafu usiniite mimi mbea. Mimi ni Mtanga OG. Alafu tabia yako kunyoshea kidole ife. Umenielewa sijui? Mimi nimekuja kwenu kukusaidia wewe kwa sababu mzazi wako anapoteza gharama. Hivi huoni huruma hata wazazi wako wewe? Na maisha yenyewe ungejua unayoyaishi na ungejua siri iliyopo.
Yaani mwalimu hata sikuelewi, sijui unanitaka. Sema mimi nipo.
Hilo ndio wewe uko umeliacha. Yaani hilo ungeongea toka mara kwanza hata huku tusingefika.
Hebu weka ifimbo kwanza pembeni.
Na umenilainisha. Kwa sasa tunafanyaje?
Nakusikiliza, tunaambia.
Fanya hivyo basi wanapofanyaje. Yaani hapa hata usipokuja shule mwaka mzima safi. Yaani wewe njoo siku za mitihani tu maisha yatakwenda good is good. Safi kabisa. Alafu usijifiche hapa, usikae hapa. Hapa kuna mwalimu nani yule mbea kinyama. Atakuona afu atakusemea mambo yatakuwa mengi. Unasikia? Wewe jifiche huko kwenye mageto, sijui kwenye machaka, kwenye mapoli ambako haonekani. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Hapa Usisahau ahadi yako.
Haya sawa.
Uimalize sawa.
Sawa. Haya pita hivi.
Naenda kuwachapa akina nani wale.
Wewe shoga yangu leo nimekukuta. Maana kila siku nikija hata sikukuti. Sijui hata unaendaga wapi.
Makubwa. Sasa unaanzaje kunikuta? Utanilisha wewe? Yaani mimi mwenzio bila madanga. Siwezi kula. Nitafanya nini?
Basi siku nimekuja hapa umenifelisha. Nimekuja hapa nibadilishe nguo niende kwa Chris, hata sijakukuta. Sijui hata ulienda wapi.
Da, pole sana. Shika hizi hapa funguo. Ila ukimaliza mambo yako, funguo zangu niweke pale chini ya mlango. Siku nyingine ukija utakuwa unazikuta pale pale, ukiwa unakuta sipo. Na kingine shoga yangu. Da, mbona mbegi mkubwa? Mbona unanitisha?
Nimeweka nguo humu za kubadilisha na mle chumbani kwako ili hata siku nyingine nikija nisipate shida, nibadilishe niondoke.
Sawa. Maana mimi nimepigiwa simu hapa, nimepigiwa sana simu. Ngoja mimi niwahi danga langu.
Haya, poa, safari njema basi.
Bye.
Bye.
Njoo, nini?
Vipi tena shoga yangu? Mbona sikuelewi?
Wewe acha. Yaani waga mimi kila siku natapika, yaani hata sielewi shida nini.
Au dagaa tulizozipika hatujazipika vizuri?
Yaani ingekuwa dagaa ningesema.
Hizi dalili kusema kweli sizielewi elewi. Yaani sizielewi kabisa. Maana na wewe shoga yangu. Huenda hata umenasa. Cha kushauri shoga yangu, cha kushauri rafiki yangu. Ungeenda pharmacy, ukaenda kupima. Maana hizi dalili zinanitia mashaka.
Nikapima wakati mimi waga nachezaga na siku zangu.
Ukaenda kupima, ukajua unasumbuliwa na nini.
Haya sawa, nitafuata ushauri wako, nitaenda kupima.
Haya sawa.
Hamna bwana we. Sio kazi za watu hizi ujue. Sawa, hebu ngoja kwanza nakupigia. Poa mwanangu mwenyewe. Sasa nini?
Unajua nini? Yule demu wangu yule mwanafunzi tunamkumbuka yule.
Amefanyaje?
Yaani mwanangu kanipa taarifa mwanangu, yani dai imenivuruga kweli mshikaji wangu.
Taarifa ya nini?
Mwanangu yule demu mwanangu si mjamzito mwanangu.
Eh?
Mjamzito, yani ana mimba. Alafu isitoshe si unajua yule mwanafunzi. Sasa hapa mimi wasiwasi wangu nahofia ni kwamba ikijulikana mwanangu miaka 30 mimi jela inanihusu yani.
Hivi una akili wewe? Eh? Umeona unavyojua kupuyanga wewe? Haya, huo msala unaupeleka wapi?
Sasa baada ya kunipa ushauri ndugu yangu unazidi kunididimiza kweli. Sasa mimi nakwambia mshikaji wangu unanicheka. Yaani kwa hichi kitu ninachokwambia ni kwamba kinachekesha au?
Eh? Unaona ulivyolijinga? Hivyo ili akili lina nini hili? Ya unazidi kujitafutia midhambi. Haya, hivi unakumbuka ile siku tulivyokuwa tumekaa hapa? Ulivyokuwa unanitoa akili.
Oh, sijui ujue ninachokipata, ujue ananifanyia nini? Haya, kajimanua tayari umeshammanulisha kweli. Ulivyo mbumbumbu. Haya, mimi nakwambia nini au nikushauri nini? Kama ushauri mwanzo tu ulikushinda.
Sawa, mimi nimekosea. Ndio maana nipo hapa nahitaji at least basi unipe ushauri. Wewe rafiki yangu tumefanya kazi siku zote hapa mimi na wewe. Leo hii mimi mwenzio nimepatwa na huu msara kweli unashindwa kutumia busara zako nisaidie kweli?
Hivi wewe. Hivi Chris, kwani mimi unataka nikushaurije labda? Eh? Kama mwanzo tu nikushauri kabla hata ya mambo kuharibika. Nikakwambia kabisa kwamba wewe achana mtoto wa shule, hiyo ni tiketi ya jela. Ukaona mimi fala. Zuzu. Eh? Kwa hiyo wewe unafikiri unafanyaje kwa sasa hivi?
Basi sawa.
Eh?
Mimi sina cha kufanya. Mimi nimwambia tu atoe ule ujauzito basi.
Oya.
Ngoja subiri kwanza nikwambie kitu. Mimi kwa ushauri wangu, chagua haya mawili. Yaani haya mawili. La kwanza, bora utoke kabisa kwenye mji usionekane kabisa.
Nitoke?
Eh, wewe unafikiri utafanyeje? Tayari ulishaliharibu. Eh? Hivi unajua kabisa, wewe unajua ni mwanafunzi. Haya, mimi nakushauri potea, mambo mengine yaendelee. Ama kama vipi hiyo la kutoa mimba likifanikiwa basi. Na kama unataka hivyo, yani uongee kwanza na daktari.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu, ngoja nitafikiria.
Siku nyingine msio anapuyanga, msikilize na sisi tunaongea.
Ehe, mbona nimekuona we mtu.
Shikamoo shangazi.
Sitaki mimi, sina shida na shikamo yako. Umetoka wapi mtoto?
Shule.
Shule.
Ndio nimetoka shule.
Yaani dakika 10 nyingi. Mwalimu katoka sasa hivi hapa.
Mwalimu?
Unashangaa nini wewe mtoto? Ulivyokuambia mwalimu, washangaa nini wewe? Wajifanya hujui au? Umetoka shule. Ulikuwa wapi?
Shule.
Shule. Huna aibu. Shule. Lete begi. Lete, lete, lete pumbavu. Umetoka shule. Wewe mtoto kumbe unijui wewe. Hizi nini? Hii nini wewe mtoto?
Karatasi.
Toka. Kama karatasi unazia nini? Pumbavu wewe. Ha? Wewe mtoto, hii nini? Ha? Hebu nakuuliza hii nini?
Kidude tu hicho.
Kidude? We mtoto, una mimba? Wewe umeniua we mtoto. Wewe umenifua nguo mimi. Una mimba? Sinakuuliza una mimba? Wewe una mimba? Wewe mtoto wewe, Mungu wangu wewe, ndeka wapi sura yangu Mungu wangu wewe mtoto wewe.
Kidude hicho.
Huu mzigo wa nani? Nakuuliza wewe, huu mzigo wa nani? Wewe usishike. Huu mzigo wa nani? Nakuuliza wewe, huu mzigo wa nani? Nakuuliza. Huu mzigo kwa nani? Wewe mtoto kumbe unijui. Peleka begi, twende. Unipeleke ulikochukulia huu mzigo. Pumbavu wewe, pumbavu wewe. Tazame. Rudi sasa hivi hapa twende. Mungu wangu. Mwangalie kwanza. Fanya haraka na kusubiri wewe. Nikufuate huko. Ehe, we mtoto wewe, kumbe unijui wewe, utanitambua leo. Jasmini, twende. Twende kanionyeshe. Huo mzigo kakupa nani? Twende, twende, twende. Mungu wangu. Twende. Fanya haraka usilete mashauri.